Ujue huku Shinyalu kitu imetokea Mahewa. Hiyo kitu itamaliza vijana. Na wasichana wakiona tu mvulana ameshika pesa, wameenda huko.
Ameeleza vizuri sana kwamba mahusiano hayafai kwa shule.
Nataka kutueleza ya kwamba kama wana VR Media hujawahi jihusisha labda na mambo na mahusiano.
Yaani wanafunzi wenzetu ningependa kuambia kwamba mahusiano ya shule hayastahili.
Juu unapata mvulana na msichana kama kwa mahusiano. Maybe mvulana anaweza taka kumfurahisha msichana wake.
Kila kitu na wakati wake. Na sasa hivi tuangalie kwa masomo kwamba huyu mwanafunzi ameona amebalea, hataki kurudi shule. Ningependa sana ndugu yangu turudi wote shule.
Hello guys, brothers and sisters, parents, wherever you are. Now today nimebahatika kupatana na our brothers from Luanda Secondary School. And these are young men ambao tutakuwa tunaketi nao hapa katika mazungumzo ili watuambie boy girl relationship. They just want to talk to our sons and daughters about boy girl relationship. Please stay tuned. Ka hapa wanasemanga keti kitako, chukua soda ya Coke, burudika. On to the show.
Hello VR listeners and the team. Today we are privileged to have two students on the show, and we are going to discuss about boy-girl relationship. So I'm going to give them an opportunity for them to introduce themselves. I will start from this end.
Hello guys, mi kwa majina naitwa Barak. Mi ni mwanafunzi wa Luanda Secondary School. Ni shule yenye inajulikana hapa Shinyalu sana. Watu wa Shinyalu, Kakamega wengi wanaijua. Pale hiyo nini FB ni Barak Jalango. Pale TikTok ni Barak Comedian. Nafanyanga vitu mingi sana, lakini bado mi ni mwanafunzi. Mi bado ni mwanafunzi wa Luanda na naipenda sana.
On this other end.
Yeah. Hello my good people. Hapa nimefurahia kufika VR Media. Kwa majina naitwa Brandix Godia. I'm a student at Luanda Secondary School. Nimefurahia kuja hapa juu host ameniita to discuss about girl boy relationship. Tutakuwa pamoja.
Kwa hivyo watazamaji wetu na wasikilizaji wetu, jambo la kwanza ambalo tutakuwa tunaangazia ni manufaa yepi ambayo mwanafunzi wa shule ama wanafunzi wa shule wanapojiingiza katika mahusiano, ni manufaa yepi ambayo wanapata. Alafu jambo la pili pia tutakuwa tunaangazia ni shida gani ambazo wanapitia wakiwa katika hayo mahusiano. Alafu the last part will be looking at the negative effects or the negative impacts. Kwa hivyo nitaanza na Barak, labda tu tuelezee moja kwa moja. Je, unaelewa mahusiano na mahusiano ni nini? Na wewe mwenyewe ushai kujiingiza katika mahusiano ama ushawahi jipata katika mahusiano japokuwa wewe ni mwanafunzi?
Ujue umesema kuna manufaa. Mimi sijaiona manufaa ya mahusiano kwa nini? Vijana na msichana wakikutana, sasa hapo unaweza pata manufaa gani? Watu kama watu wazima hao ndio tunaweza sema anaweza kuwa yani manufaa yako, lakini kama sisi wanafunzi hakuna manufaa hapo. Juu unapata mvulana na msichana kama kwa mahusiano, maybe mvulana anaweza taka kumfurahisha msichana wake, unapata ameiba vitu za mama ameuza, ama kuna zingine amebeba. Hapo mimi sionangi kama kuna nini, kuna manufaa hapo, sionangi kabisa. Alafu pale pa mahusiano, mimi sijai jaribu kitu kama hiyo mimi.
Kwa hivyo unataka kutueleza ya kwamba kama wana VR Media hujawahi jihusisha labda na mambo na mahusiano?
Hiyo nimengoja nifikishe, yani nimalize hata shule tu kwanza. Juu saa hii we have to focus. Tunafaa tusome kwanza, mostly sisi kama sisi 844. Sisi tunamaliza hii kitu next year. We have to show, tunafaa tuonyeshe hawa watu tunaweza. Wale wa kwanza si hatujui venye ilikuwa.
Maybe walifanya vizuri, pia sisi tunafaa tufanye vizuri. Sasa tukiingia kwa maneno kama hii, tutafanya vizuri kweli? Hatuwezi. Hapo kwa boy girl relationship sionangi manufaa yote. Hiyo ni hasara tu, kitu kama unaweza jiletea shida zenye hata hazifai.
Nikirejelea mkono wangu mwingine, labda Godi utueleze tu moja kwa moja, labda umewahi kujihusisha na mahusiano?
Mi kibinafsi sijawahi. Lakini nashukuru ndugu yangu Barak ameeleza vizuri sana kwamba mahusiano hayafai kwa shule. Juu unafika mahali wewe si mtu mzima hufanyi kazi. Unafika mahali unaulizwa ati pesa. Pesa na wewe huna na unataka kufurahisha yule msichana uliye naye kwa mapenzi. Sasa inabidi umeenda kuiba. Yaani wanafunzi wenzetu tungependa kuambia kwamba mahusiano ya shule hayastahili. Hata advice yenye iko kwa nani, washaandika kwa Biblia, mahusiano ya watu wakubwa.
Hayastahili.
Si ndio? Sasa inafaa tukue, yani tuelewe sisi ni wanafunzi, tupende kusoma. Sasa hii kile kitu huwa na wakati wake. Sasa hii ni kusoma. Alafu hapo mbele tutakuwa sasa tukielekea sasa kwa hayo mambo.
Na labda kwa njia moja ama nyingine pale shuleni kuna yeyote, tuseme mwanafunzi, umewahi kushuhudia mwanafunzi akiwa kwa mahusiano na mwanafunzi mwingine?
Ndio maana nimekuambia sasa inatokea, alafu kuna yule mwenye anataka kufurahisha msichana wake sana. Alafu anaanza kuiba vitu kutoka nyumbani. Nimeshuhudia kesi mingi zikiingia pale kwa administration. Unasikia eti huyu mtoto ameiba. Ukienda kuuliza sana unapata ati alikuwa anataka kumfurahisha msichana wake.
Na tukiachana na hilo, labda moja kwa moja nikirejea kwako Barak, ningependa utueleze pale shuleni kuna labda kwa njia moja ama nyingine kuna mtu yoyote ambaye unajua labda anajihusisha na mahusiano, na wakati ambapo anapatikana na hiyo hatia ya kujihusisha na mahusiano, je, shule mliomo kwa sasa inachukua sheria ipi ama inachukua mkondo upi?
Unajua sisi kama Luanda, maybe kuna shule zingine mimi sijui, lakini Luanda ukipatikana, Luanda school friend nini friend school, ukipatikana unahusiana nini nyinyi boy girl relationship, hiyo kitu cha kwanza unaenda kuleta mzazi nyumbani, unamaliza school fees, alafu anakupea suspension, either akupee punishment ama suspension, urudi nyumbani. Sasa ni kitu yenye hata haifai kufanyika kwa shule kama hiyo kubwa ya Luanda, isikikane kitu kama hiyo iko. Hiyo ai nini hapo Luanda sijaiona vitu kama hiyo, lakini kuna wengine wenye wangi na affect. Unapata mpaka wameacha shule, kama venye umepatwa wanakutuma nyumbani kwenda kuleta mzazi. Ukifika huko nyumbani maybe usikilizani na mzazi wako, alafu una drop shule.
Na labda Godi utueleze kwa njia moja ama nyingine ni wasio upi ambao unaweza kumpa mwanafunzi ambaye yuko pale nyumbani anatusikiza ama anatuona sasa katika VR Media, ni usio upi ambao unaweza kumpa na anajihusisha na mahusiano?
Vile najua sasa Gen Z yani hawapendi advice. But sasa nisikilizeni tu kwa dakika moja tu. Ningependa kuambia kwamba kila kitu huwa na wakati wake. Na sasa hivi tuangalie kwa masomo. Sisi ndio the last 844. Hata hapo Luanda nimeangalia wamekata girls wako classes zao na boys wako classes zao. That's the great thing that I have seen in Luanda Senior School. Yaani kila nani hakuna kuingia kwa class za wasichana na wasichana hakuna kuingia kwa class za wavulana. Hiyo ndio kitu nimefurahia sana. Na mwachana mahusiano ya shule ya mapema. You can end up uende nani commit suicide juu ya mapenzi. Kama anashinda watu wazima, je na wewe?
Na sasa labda kwa njia moja ama nyingine kuna wazazi ambao wakati ambapo vijana, ndatumia neno vijana kwa sababu vijana ni wasichana na vijana ambao wamebalehe, labda pale nyumbani kuna Hao vijana ambao wanajiona wamebalehe na hawasikizi wazazi pale nyumbani, labda mnaweza kuwaambia nini nyinyi sasa kama vijana ama sisi kama vijana wa sasa?
Sasa nikuulize swali kwanza. Unasema vijana wenye wangali shuleni ama wangali, yaani
Vijana ambao bado wapo shuleni.
Wapo shuleni na wanakaa nyumbani ama wanakuja shuleni? Ujue hapo sijakuelewa vizuri.
Unajua sasa kwa sasa shule zimefungwa. Sasa wote bado mpo nyumbani.
Lakini kuna wenye unasema wenye tuko shuleni lakini wanasumbua wazazi.
Yeah.
Sasa vijana wenye mko nyumbani, venye tumefunga hii holiday kama ya mwezi wa 8, msijihusishe na mambo ya mihadarati. Ujue mostly vitu kama hizo ndio zinaletanga mtoto anajiona ako na kiburi sana, anaanza amsikizi mzazi wake vizuri. Na shule zikifunguka, kwanza kuna hii kitu yenye imetokea mayevo. Hiyo kitu most itaua vijana wetu. Ujue tena hiyo ndio issue ingine. Boy girl, mvulana anaenda hapo kuchimba maevo gold ndio arudi afurahishe msichana wake. Hiyo kitu mostly inaweza fanya vijana wetu wasirudi shuleni. Juu hatuwezi sema wasichana wanaenda huko, wasichana hawezi fanya kazi kama hii. Sasa vijana wenye mtatusikiza VR Media, tunaomba tu, tunawasihi, tunaomba mambo ya boy girl relationship tupunguze, hata kama ni ngumu kucontrol, punguza. Hii kuna muda wa vitu kama hizo. Ukimaliza shule utapata msichana wako, utamuoa. Hizi vitu ziko tu, haziendi mahali. Hata sisi tunafaa tujicontrol tu venye tuko hapa hivi. Hiyo ndio naweza waambia, yani wasijiingishe kwa mihadarati. Mostly vitu kama hizo ndio zinaletanga hii nini.
Na tukiendelea labda kwa njia moja ama nyingine, kuna wasichana ambao kwa sasa walikuwa wanafunzi na sio wanafunzi tena, wako nyumbani. Wapo nyumbani kwa sababu moja ama nyingine. Sababu ya kwanza ambayo nitaitaja, labda aliingia katika mambo ya mahusiano na kisha akajipata ana ujauzito. Ya, baada ya kupata huo ujauzito, familia ikakataa kwamba itamrejesha shule. Kwa hivyo msichana kama huyo mnaweza kumwambia nini?
Msichana kama huyo ningependa kumwambia kwamba jitie moyo, ni venye ulikimbilia mapema, lakini ningependa kuambia kwamba usikate tamaa, jaribu tena, yaani ongea na mzazi wako. Na ningependa kuambia wazazi ya kwamba waangalie watoto wao sana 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 wa jinsia
Ya kike.
ya kike waangaliwe sana, juu hao sasa ndio wanapitiwa sana na hadi wanakuwa na pressure sana, wakiona beshte yake ako na mtu hapo hivi na wao wanasema tena pia wanataka.
Pia anahitaji.
Sasa hiyo ndio kitu yenye inaua msichana sana, ndio wanaenda wanapata hii mimba ni haraka.
Lakini ujue tena venye mnasema wasichana, mostly wasichana wetu siku hizi wameangalia tu vijana wakubwa, hata wa shule wameachana nao. Hiyo ndio tena kitu yenye inafanya inaua nini yetu, wasichana wetu.
Kwa hivyo kabla umalize, labda nikuulize swali Baraka. Labda hawa wasichana sasa, umezua mjadala mwingine mzuri. Hawa wasichana inamaanisha kwamba pia wana mahusiano na vijana ambao wamemaliza Na
Wamemaliza shule. Hao ndio tena mostly hao vijana tu wanachimbanga tu gold. Ujue huku Shinyalu kitu imetokea maeo. Hiyo kitu itamaliza vijana. Na wasichana wakiona tu mvulana ameshika pesa, wameenda huko.
Kwa hivyo kwa njia moja ama nyingine pia pesa zinachangia ama hali ya umaskini nyumbani.
Ni pesa. Msichana Si hali ya maskini ba. Msichana yeye anataka pesa. Na the more anaenda huko kwa kijana, hawezi kula pesa za mtu bure. Kijana kuna kitu anahitaji kwako. Sasa wasichana pia wanafaa wajilinde. Hii mambo ya kukimbilia pesa oh nini? Kama mko na nini, yani familia yenu ni nini, haijiwezi vizuri. Jielewe, yani ichukulie tu venye iko hivyo. Acha kukimbilia mambo na pesa alafu end up unasafa. Sasa kupata mimba hata hali age hiyo itakusaidia nini na wewe ni msichana mdogo tu.
Na labda kwa serikali Wasio wenu sasa kwa serikali ikipatikana kwamba msichana amejihusisha kimapenzi na mtu ambaye si wa shule, si mtu wa rika yake, ama ni mtu wa shule na bado ni mtu wa rika yake ama si mtu wa rika yake, serikali mngependa ichukue mkondo upi ili kutusaidia kuondoa mambo kama haya katika jamii?
Hapo ilishapitishwa. Inakuanga miaka ngapi? Si ni 37 ama 5. Hapo unafaa ushikwe upelekwe. Sasa hata wewe kama una tu akili, mtoto wa shule mwangali hata hajachukua kitambulisho, wewe unamchukuaje kuwa kama bibi yako? Huyo unafaa ashikwe apelekwe korokoroni amalize huko miaka zake. Sijui ni 35 ama na 7, sijui.
Na kuna mjadala ambao nimeusikia, mahusiano yanakuwepo kati ya wanafunzi, mahusiano yanakuwepo kati ya wanafunzi na watu wasio na raia wa kawaida. Lakini sasa inakuja kufika mahali haya mambo hayaripotiwi katika vituo vyetu vya polisi, hayafikishwi mbele au watu wafikishwi mahakamani, ama haya mambo yanamaliziwa nyumbani, labda kwa njia moja ama nyingine. Godia, ungependa kupea wazazi ama serikali wasio mgani?
Sasa hapo kwenye umekuja tena mjadala mwingine hapo kwa wazazi. Hasa wazazi wanaamua venye ni kijiji hawataki kuonyeshana aibu.
Hiyo mambo ishi.
Aibu, yani aishie huku chini chini. Lakini ningependa kuambia kwamba ni sharti ya kwamba umpe mtoto ghadhabu. Yaani asione kama ni kitu ya kawaida. Juu sasa akienda kaa ni msichana apate mimba, alafu tena anakuletea tena hiyo majukumu nyumbani. Wazazi ningependa kuambia kwamba ukiona hilo tukio limetukia tena, jaribu kuongea na mtoto wako. Kama asikii, yani ashabalea, anajiona yeye ndio mkubwa, angalia mkondo wa serikali.
Na labda kwa njia moja ama nyingine, kwa sasa wakati ambapo mnarudi shule hivi karibuni, mtakuwa mnarejea madarasani. Kwa wanafunzi ambao wapo nyumbani kwa sasa, mngependa kuambia nini kuhusu masomo yenu, kwa sababu mtakuwa mnarejea madarasani hivi karibuni?
Wanafunzi ambao wako nyumbani, mimi naweza kuwasihi wote turejee shuleni vile tuliondoka. Venye tulitoka huko turejee tu shuleni wote hivyo. Mtu asibaki nyumbani mara tukuje shuleni juu muhula wa tatu, ni muhula wa tatu, term 3 ni kidogo sana. Ukiendaenda tu hivi ukose kuna ujue ukifika kwa shuleni hadi walimu wakifukuza wakituma watoto shuleni wanaendeleanga tu kufunza. Sasa wewe ukikaa nyumbani ukingoja ati wao bado hawajaanza kufunza, hawa watu wanaendelea tu kufunza. Sasa wote turejee tu shuleni tuendelee na masomo.
Na labda tukiendelea tukiwa karibu kufunga Godia kwa wasio mmoja, ningependa vijana ambao, kuna wale vijana ambao walikuwa shule, mkifunga shule mlifunga wote, lakini kwa sasa kuna kijana ambaye yuko nyumbani na anapanga ya kwamba mimi sitarejea shule. Amekataa, mzazi anasema utarejea, lakini sasa kwa sababu watu wamebalea anasema ya kwamba mimi sitarejea shule. Vijana kama unaweza kuambia nini?
Napenda kuambia hivi wanafunzi wenzangu, acha sasa niongee kama mwanafunzi sasa. Wanafunzi wenzangu ningependa kuambia hivi, kama umeona umebalee sana, bado hivi ndio sasa tunaanza maisha. Tumeanzia shuleni, ndio sasa tukuje nje. Lakini sasa ningependa kuambia, umesema kwamba huyu mwanafunzi ameona amebalea hataki kurudi shule. Ningependa sana ndugu yangu turudi wote shule. Tumalize. Huenda Mungu amekupangia kitu huku mbele. Kila siku tunasema siku ipo ama ipo siku.
Wasikilizaji wetu wa VR Media, tunashukuru kwa kutupa nafasi hii, na pia wakati mwingine tutakuwa tunawaletea matukio kama haya. Nashukuru, langu jina ni Brian Shamala.
I hope you've enjoyed the show. Now those are our young boys who have been talking to us. Nawe kama ni mwanafunzi, please sikiza wasia wa vijana ambao wametupea. We really appreciate. Thank you for staying tuned. Please remember to follow, remember to subscribe, and remember To share this content for the sake of our brothers and sisters ambao bado wako shuleni. God bless you. God do you good. Until next time, la kwangu jina nite Lugano Wilberforce Luvai, VarKenya254,